Mwingine tena kwa moyo mkunjufu na kukaribisha rasmi katika kipindi unachokienzi cha Ngware. Katika Ngware tunaangazia masuala mengi kweli kweli, lakini yanajikita katika masuala matatu makuu: siasa, ugatuzi, maendeleo. Na ndio maana basi baadhi ya wageni ambao unakuwa nao hapa inakuwa ni maafisa wa serikali, wengine wanakuwa ni wanasiasa, baadhi wanakuwa hata ni labda vijana barobaro wanaoazimia kuingia katika ulingo wa siasa kuweza kuzungumzia masuala mawili matatu. Bila shaka kipindi kilichopita nilikuwa naye balozi wa Kenya katika Jamhuri ya Afrika ya Kati, katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, katika taifa la Gabon na vilevile Congo Brazzaville. Namzungumzia Balozi George Masafu. Kabla yake nilikuwa na mbunge wa Teso Kusini, na hii leo basi na nafasi ya kuweza kuzungumza na mwana ugatuzi, bila shaka ni mmoja wa washikadau ambao wamo uwanjani tunapozungumzia masuala ya ugatuzi, Daktari Antony Walela ambaye ni waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Bungoma chini ya Gavana Wycliffe Wangamati. Tutakuwa tunazungumzia masuala kadhaa katika sekta hiyo ya afya. Mtazamaji, usisahau kwamba tupo hapa Tutis Hotel ambayo ipo hapa Bungoma ili kuweza kuzungumzia masuala kadhaa hapa Tutis Hotel, bila shaka ambao umetupatia fursa hii ya kuweza kuwa hapa. Naitwa Dalmus Sakali. Daktari, karibu katika kipindi hiki cha Ngware.
Asante,
Hali vipi?
tuko salama.
Asante kutenga muda wako kuwa nami.
Asante.
Na vile vile nikushukuru, wakati ule mwingine niliona ukiwafaa mashabiki wetu kule Bungoma South kweli kweli, hapa na pale, moja mbili tatu. Thank you so much daktari,
Ya mashabiki wa West, mashabiki wa Mumbo. Ya, asante.
asante bwana. Kazi koje kuwa waziri wa afya? How is it?
Kazi tumekuwa tukiendelea sawa sawa, isipokuwa saa hizi mambo ya COVID-19, nurses strike, doctor strike, hizo tu ndio tumekuwa na challenges katika area ya health, lakini tunajikaza, tunaendelea sawa sawa. Yeah.
Will you say it's a bit hectic? Wajua health is a core function. I mean, si swala ambalo utasema kwa mfano ni mazingira ama swala ambalo unaweza ukasema kwamba people can do without. I mean, bila afya you won't even have the constituents. Hali ikoje kuongoza wizara kama hii ya afya?
Health iko very hectic kwa sababu mara nyingi utakuta ya kuwa emergencies ziko, so lazima uwe prepared. Kama mimi simu yangu haiwezi kuwa off. In fact, hii mwaka ya 2021 simu yangu haijaenda off at any given time, kwa sababu lazima iwe charged na lazima iwe on all the time, because anytime unaweza pata call ambayo unahitaji kuhudumia watu. Yeah. Na the calls come from all types of people. Inaweza kuwa wale ambao wanakujua ambao wako mashinani chini, inaweza kuwa from government officers, inaweza kuwa from national government, inatokea all over. Yeah.
Will you say your position is political? Kwa kiasi fulani.
Yes and no. Yeah, kwa sababu lazima nikiwa hapo mimi nimechaguliwa na Governor Wycliffe Wangamati na alinichagua, so yeye ni watu walimchagua, so it is political kwa sababu yeye I must advance his interest, lakini pia nahitaji kuserve watu wote, so it might not be very political kwa sababu unatakana ufanyie watu kulingana na sheria na ufuate utaratibu ambao umewekwa in all the sectors. Yeah.
Are there times umejipata katika hali ya you regretting? I mean, ni nini hii sasa mimi nilijiweka ndani? Especially nakumbuka kuna wakati umekuwa na shinikizo sana na vile vile uhusiano kati ya executive na bunge la kaunti Bungoma wakati fulani limekuwa I'm not sure if it's good nowadays, but maybe it's a little bit better.
Yeah.
Kuna wakati uhusiano ulikuwa mbovu kweli kweli. Kumbuka wewe ukikabiliana vile vile na masuala hapa na pale. Will you say kuna wakati umetaka kuinua mikono?
Yeah. Yeah. Kuna wakati ambao bunge la Bungoma walianza impeachment na wakaendelea na waka impeach, lakini wakati tuliangalia procedure tukaenda kotini na koti ikasimamisha. So hiyo ilikuwa wakati mgumu kwangu na kwa ule waziri mwingine pia ambaye alikuwa impeached. Kuna cases ambazo unapata ya kuwa zinakuwa hali ambayo mtu anahitaji usaidizi, huwezi kumsaidia, and in between anaaga. Such unaanza kuregret why ulianza kuhusika na yeye, lakini lazima kazi ufanye. So after that you soldier on, na unaona ya kuwa kama kuna one or two mistakes lazima tuweze kuicorrect na uendelee. Yeah.
Tuzungumzie ugatuzi chini ya Gavana Wangamati, hasa zaidi katika sekta ya afya. Unaweza ukasema kwamba mmepiga hatua na labda mmepiga hatua kwa lipi? Labda tuzungumzie baadhi ya masuala hapa na pale ambayo mmeyagusa.
Yeah. Wakati tuliingia 2017, sekta ya afya ilikuwa katika ICU. Ilikuwa katika ICU kwa sababu hatukuwa na madawa. Most places ambazo zilikuwa mahospitali, madispensaries, health centers zilikuwa in a bad state. Unaingia na unaona hata kiti pekee chenye nurse ama daktari anakalia ni kiti ambacho kiko katika hali duni. Unakuta ya kuwa the walls hazijakuwa painted, the places zinakaa mbovu, hata beddings zenye wagonjwa wanalalia unaona ya kuwa iko katika hali mbaya. So ilihitaji ya kuwa tuanze ku turn round, na tukachukua vitu tatu ambazo tulianza kuangazia. Kitu ya kwanza tulianza kuangazia about the human resource, yani wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi katika sekta ya afya, kwa sababu mara nyingi ukienda hospitali za umma utakuta ya kuwa mtu anachukua muda mrefu kabla aweze kuhudumiwa. So we started by reorganizing ili kama kuna line iweze kumove haraka, speed ambayo itakuwa faster, na hiyo ilihitaji ya kuwa wale ambao wako wawe kazini, wanakuwa supervised ili wawe kazini, and two, tukaanza kuincrease wale ambao wanahudumia, na 2019 tuliweza kurecruit karibu wauguzi 500 ambao waliingia katika sekta ya afya. Before that tulikuwa na about 1700, so wakatoka from 1700 wakaingia 2200 ambao tuko nao saa hizi. So hao wameweza kusaidia kuweza ku increase pace ambayo wagonjwa wanahudumiwa na tuweze kuwa na more people ambao wako responsive. Pia tukachukua wale ambao wako wamekuwa trained, kama hapa tulianzisha ICU na hatukuwa na trained nurses katika ICU, tukaanza kutrain such areas kama za x-ray. Unakuta kuna mashine ambazo ziko mpya. Technology changes, ni vile tu magari, kila kitu ambayo electronic, TV huwa zina change. Pia x-ray utapata zina change, so inahitaji more training, better training. Hata kuna wakati tulichukua mmoja tukampeleka China kuweza kutrain kwa mashine ambayo tulikuwa nayo mpya. Pia other than training tumeweza ile motivation, ile kuweza the staff kuweza kuwapatia motisha ili wawe kazini. Na among the things tumeweza kufanya katika serikali ya Gavana Wangamati ni kulipa mshahara on time. So wauguzi wote katika kaunti ya Bungoma ukiwauliza watakuambia ya kuwa by the end of the month, kama saa hizi ni tarehe 30, utakuta ya kuwa within the next 1-2 days kama hawajapata watakuwa na mshahara yao. So hii imeweza kufanyika na wameweza kufanya kazi in a better way. Pia tulianza kuangazia madawa na hatukuwa na madawa katika hospitali zetu. Utakuta ya kuwa about only 15% ya zile asilimia 15 ya zile prescriptions zinakuwa generated wanapata dawa. Saa hizi tuliingia kwa mkataba na KEMSA ili wawe wakisupply, tukilipa, na tumekuwa tukilipa on time. In fact, there are only 5 counties katika Kenya ambazo zinalipa KEMSA on time. Kaunti ya Bungoma ni moja yao, kaunti najua ingine ni Uasin Gishu, najua ingine ni Turkana, Taita Taveta. Hizi ni counties ambazo zinalipa KEMSA on time and they have made this public to all of us ili tujue ni nani hulipa KEMSA na nani halipi. So tuliingia mkataba na wana supply regularly. So tumeweza kupata madawa regularly, na saa hizi I can confidently say ya kuwa about 70% ya zile madawa ambazo zinahitajika katika prescription utazipata katika hospitali zetu. Hakuna hospitali inaweza kuwa na 100%. Hata ukienda Nairobi Hospital utakuta ya kuwa labda wanaweza pata tu 95% kwa sababu always lazima kuna dawa ambayo labda haiwezi patikana ama ina the way a place is run haiwezi kuwekwa kila kitu at any given time.
So lakini Bungoma I can say ya kuwa tumetoka from very low stocks up to size very high stocks, na ukienda katika dispensary yoyote ama health center yoyote utakuta ya kuwa dawa ziko, stores zina madawa. Number 3, kitu ambayo tuliangazia ni infrastructure, buildings ambazo ziko na tukaanza kujenga zingine mpya, tukaanza kurenovate, na utakuta ya kuwa sub county hospital zote saa hizi tumeanza kuzirenovate. Bumula sub county hospital imekuwa renovated, Bokoli sub county hospital imekuwa renovated, Chwele, the one in Kabuchai, kuna hospitali ya Mount Elgon in Kapsokwony, kuna Cheptais sub county hospital, Sirisia sub county hospital, hizi zote Mechimeru katika Kanduyi, hizi zote zimekuwa renovated. Na hata juzi nilikuwa napita Naitiri na nikaangalia, ukipita Naitiri, as you drive along the road utapata kuna institutions zimepangwa. The one that appears the newest, the cleanest katika hizo institutions vile zimepangwa, utaona ya kuwa ni hospitali ya Naitiri, hiyo ni sub county hospital katika Tongaren. So sisi tuliweza ku renovate na tukaanza pia equipment, tukaweza kuweka equipment. So tumeweka hatua ambayo tumefanya ili hospitali zetu na health sector iwe better. So human resource, number 2, products ambazo zinaweka na equipments, alafu number 3, renovations na building. Na among the renovations pia ambazo hazijaisha ni Sirisia Hospital ambayo kuna 100 bed story coming up, na Bungoma County Referral Hospital ambayo kuna 300 bed maternity that is coming up. Pia Bumula tumeplan ya kuwa tutaweka hapo hospitali which should start within this year.
Unaweza ukasema kwamba janga la COVID-19 was a wake up call kwa magatuzi yetu mbalimbali, Bungoma of course being one of them.
Yeah, COVID-19 was a wake-up call. In fact, saa hizi the whole world imeanza ku take health more seriously tangu tuwe na COVID-19. Sisi kwetu it interfered with us kwa sababu before COVID-19 came, sisi katika health tulikuwa sasa tumeanza kuweka kila kitu laini. I know like for sure katika Bungoma County Referral Hospital in any given day huwa tulikuwa na about 5 cases ambazo zinakuwa referred to Eldoret, na we brought this down to about 1 or 2 in a day. So hizi tulikuwa tumeweza ku capacity ya Bungoma County Referral Hospital na the capacity to handle more complex cases tulikuwa tumeweza, lakini when COVID-19 came in ili interfere na programs zetu, but it was a wake-up call and the world is now more focused katika health sector.
Gumzo jingi limekuwa kuhusiana na flagship projects ambazo Gavana Wycliffe Wafula Wangamati ambaye bila shaka ni bosi wako ameweza kufanya. Kumekuwa na mazungumzo mengi kuhusiana na fedha zinazotumika, miradi mikubwa mikubwa, na labda kwamba miradi hii mingi ipo katika eneo bunge labda moja. Kwa mfano, unapoangazia dual carriage, unapoangazia stadium, unapoangazia hospitali, zote zipo katika eneo bunge la Kanduyi, but that is not my concern. Unaweza ukazungumziaje progress ya mradi huu wa hospitali hadi sasa, na labda tunatarajia mradi huu kutamatika labda wakati gani?
Progress wa hospitali, the 300 bed hospital tulianza June 2019 na ilitakana kuchukua 24 months iishe June 2021, lakini contractor amekuwa na challenges, amekuwa akisema ya kuwa COVID-19 and so on. Sahi ako about 65%. So ukipita hapo opposite kiwanja ndege utaona ya kuwa gorofa iko. Amesema ya kuwa next month anaanza roofing alafu finishes, na tumemwambia ya kuwa the contract period yake ilikuwa up to June 2021, na tungependa tuone by June 2021 amemaliza, ili sisi sasa tuanze ku equip by the end of this year. Hiyo hospitali tunataka iwe inatumika. Yeah.
Daktari, huwa inakusikitisha wakati mwingine hali ya hospitali zetu hasa wadi. Kuna Wakati mwingine ukipita katika wadi hizi unapata kwamba watu wengine wamelala mpaka chini, wengine katika makatoni, wengine wamelazimika kushare vitanda watu wawili ama watatu. I remember wakati fulani nilikwenda pale na my camera person, japo kwa mambo binafsi, somehow huwa inakusikitisha pia wewe.
Yeah, hiyo ndio sababu tunajenga hiyo hospitali, ndio sababu tunajenga Sirisia, ndio sababu tumerenovate Bumula so that we can accommodate more beds. Hii ni kwa sababu tumekuwa na cases ambazo watu wanalala chini. Kuna cases ambazo utapata wagonjwa watatu kwa kitanda, and that's why hao wagonjwa katika Bungoma County Referral Hospital ambayo iko most congested na Webuye, utakuta ya kuwa hawa wagonjwa hutoka katika sub counties zingine. Tume renovate hizi hospitali zingine na kuweza kupeleka huko madaktari so that cases ambazo wanatoka kama Bumula wakienda Bungoma tuwe tuna reduce cases kutoka Sirisia kuja Bungoma, we would like ziwe minimal completely. Hiyo ita decongest Bungoma County Referral Hospital. But other than that, pia hiyo hospitali tunajenga ingine hiyo 300 bed so that hiyo itaweza ku decongest partly, because Bungoma County Referral Hospital iko na 250 beds saa hizi, na kila siku utakuta ya kuwa wako na wagonjwa kati ya 400 ama 500. So hiyo inamaanisha ya kuwa kuna wagonjwa ambao watashare vitanda, na ndio maana tuliongeza hiyo vitanda 300 ili kila mgonjwa awe kwa kitanda mmoja peke yao, and we should achieve this by the end of 2021.
Ni nini unaweza ukasema kwamba you've not done so well as a ministry hadi sasa? Ni kitu gani? Of course if you're honest, lazima ujue kwamba hapa kidogo hatujagusa vizuri, hapa labda hatujafanya vizuri. What are those areas you really feel there is still a lot to be done?
Kuna things that tumefanya but hatujaweza kufanya to perfection. Kitu kama supervision ya our workers hii kuna hiyo clocking system, kuna hiyo monitoring by the number of patients ambao wana attend to, na haijakuwa perfect as such, kwa sababu kuna wengine ambao hawatafanya kazi throughout the time ambao wanatakana kuwa. Hiyo ni challenge moja na we are trying to perfect it every time. Pia kuna challenge ingine like management ya dawa. Utakuta katika pharmacies, private pharmacies, kuna management ya dawa ambayo stocks unaweza ziona at any given time electronically. Hapa kwetu bado tuko manual, we have not done it well, but pia hiyo we are trying to see in a way mpaka tutaweza kuiweka iwe digital, ndio tuweze kujua stocks na tuweze kuorder na ku reorder without necessarily finding out physically.
Bila shaka mojawapo ya kipengee muhimu katika sekta ya afya ni prevention. Tunapozungumzia kwamba badala ya watu waje hospitalini wajazane, we can maybe reduce the number of admissions into our hospitals kupitia basi kwa uhamasisho wa hapa na pale kule mashinani na kadhalika. Have you done this kwa kiwango gani? Of course I know you've done it, lakini unaweza ukasema mmekuwa mkifanya uhamasisho wa mbinu za kuweza kujizuia na kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali labda kwa kiasi gani?
Yes. Yeah. Prevention huanzia at the household level. Hapo ndio mara ndio utaanzia, kwa sababu diseases kama malaria zitapatikana kama hauna net. Kuna diseases kama za anemia, diseases within pregnancy zitapatikana at the household level. Na katika Bungoma County tumeweza saa hizi tuko na 3300 community health volunteers. Hawa huenda kwa kila boma na kuwaelezea. In 2019 tuliweza kuwapatia stipend kidogo ambayo tulianza from 2019. Our community health volunteers walianza kufanya kazi 2005, lakini from 2005 mpaka 2019 hawakuwa wanapata chochote. So in 2019 Governor Wangamati aliwaita wote na kila mwezi tunawapatia ka stipend, isipokuwa sio pesa nyingi, lakini kuna stipend ambaye yeye ataweza nunua sukari na kujitegemea for a few days. So hawa wanaenda to the household level na wanaelezea watu, wanaelezea prevention. Kama hii COVID-19 One of the things ambao tulifanya ni hao walikuwa wanaenda katika boma na kuelezea among the things which they should do. Number two, tuko na public health workers wetu ambao sasa hawa wanaenda to the general community out there, not away from the home. So kama ni shops, kama ni butchery, kama ni hoteli, hizi hawa hu visit na wanaweza they will take action for those ambao hawafuati protocols za health. So our public health officers wamekuwa wakifanya kazi na ningependa kusema kuwa since 2019 hatujakuwa na outbreak katika Bungoma. The last outbreak ambayo tulikuwa nayo ilikuwa 2019 katika area ya Bokoli, ambayo baadaye ilipatikana ya kuwa walikuwa na cholera from the seepage from some latrines. Lakini Bungoma County tumeweza we have been able to regulate such that hatuna outbreak yoyote. Yeah.
Uptake ya bima ikoje miongoni mwa wakazi katika kaunti hii ya Bungoma? Kwa sababu wakati mwingine tumeona baadhi ya wagonjwa wanalazimika kukataliwa hospitalini labda kwa kushindwa kulipia bills na kadhalika, na kumekuwa na juhudi za kuweza kuhimiza na kusisitiza watu wetu kuweza kuhakikisha kwamba wanajikaza na kujikakamua kuweza kuchukua bima. Tumeona baadhi hata viongozi wa kisiasa wakijaribu kuingilia kati na kadhalika. Uptake ikoje hadi sasa?
Uptake ya bima ya mainly ni NHIF na kuna zingine kama za walimu ambao wako on Minet na other insurance companies, lakini ile main one ni NHIF ambayo watu huwa wanalipia shilingi 500 kwa mwezi. In Bungoma County tuko na only about 20% ya watu ambao wanatumia bima, so 80% ya watu hawatumii bima, na hawa 20% wengi wao ni wale ambao wanafanya kazi ambayo sheria inasema ya kuwa lazima ulipe NHIF, lazima ulipe NSSF, lazima ulipe taxes. Hao ndio wengi wako na bima. Watu wengi ambao hujilipia, utakuta a few ambao labda wanafanya kazi wanalipia wazazi wao hiyo shilingi 500 kila mwezi. Kama personally I do that for my own parent, ili wakigonjeka wataenda hospitali na hawatachajiwa chochote. Lakini Bungoma County tuko na many ambao hawana bima, so wakienda hospitali na bill iweze kuwa kubwa, hawatashughulikiwa. Utaona ya kuwa wanafanya harambee, wanauza ng'ombe, wanauza part of the shamba, na it is very common sisi kuitwa harambee ambayo watu wameshindwa kulipa bills. Na pia tuna wale ambao tuna waive katika hospitali zetu bills ambazo hawawezi lipa. Tutaenda na social program, tuende katika family tuone ya kuwa hawawezi kulipa na we waive such bills. Bungoma County we have about 330,000 households, yani maboma ziko around 330,000, na hizi boma about 170,000 wako poor, hawawezi lipa. In fact, the correct figure is 171,000 households hawawezi jilipia hii NHIF because hawana mapato ambayo yanaweza lipa NHIF. Tumechukua 20% ya hawa na from this month tunawaweka on NHIF. 20% ya hawa ni 34,000 ambao on Monday tuko tunapeleka katika NHIF. Hawa tuliestablish kutumia our community health volunteers, waliweza kuenda in every village wakaona wale hawawezi kulipa, lakini we can only do 20% of it, which is 34,000 households. Hawa tunaenda kuwapatia bima na from this month hawatakuwa wakilipa wakienda hospitali.
Kuna maswala mawili ambayo labda nitataka uweze kureact japo briefly kutoka labda kwa serikali ya kitaifa kuweza kuja katika kaunti hii ya Bungoma ama uhisani niseme Beyond Zero. Niliona kuna kliniki ambazo ziliweza kutolewa pale nyuma, sijui labda unaweza ukasema zimechangiaje katika uimarishaji wa bila shaka huduma za afya ama kuweza kucomplement what of course you're doing, and in the same line Linda Mama, mpango mzima wa Linda Mama.
Hizi ni program nzuri sana, zimeweza kusaidia sana sana sana. Beyond Zero walituletea truck, na kwa hiyo truck tukaweka wauguzi ambao hao huenda mashinani. Kama kuna shida in a given village wataweza kuenda huko, na hawa huenda every day between Monday and Friday. Hawa huenda katika mashinani na huwa wanatibu na pia wanaeleza watu so that prevention iweze kuwa. Beyond Zero tumesecond kwa hiyo truck, kuna wauguzi saba ambao hao kazi yao ni Beyond Zero, hawafanyi kazi mahali popote, ni kama tu their station, the way wataweza kusema at a particular dispensary. So Beyond Zero ni station moja, na hiyo imeweza kufanya kazi mzuri thanks to Her Excellency Margaret Kenyatta. Pia Linda Mama ni program ambayo ilianzishwa ili isaidie wamama ambao wanaenda kujifungua walipiwe, na registration is tumeweza kuregister wamama wengi ambao wako pregnant, na wakizalia katika hospitali hawalipi chochote, wanatoka bila kulipa chochote, na hizo hospitali hu receive compensation from NHIF. Katika Bungoma all our facilities, dispensaries na health centers zote, hospitali zote zimeregister na Linda Mama. In fact, ukiangalia mama ambao walikuwa wanazalia katika hospitali in 2016 Bungoma ilikuwa na 48% ambao walikuwa wanazalia katika hospitali. Saa hizi in 2021 tuko 84% ya wamama. 48, ukichange the two digits, 84%. Today only 16% ya wamama wanazalia nyumbani Bungoma. So hii imewezekana juu ya Linda Mama na juu ya services, kuwekwa services mzuri katika facilities zetu.
Mtazamaji, serikali ya kitaifa bila shaka iliweza kuweka afya kuwa miongoni mwa ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee, hasa zaidi nia ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma za afya. Bila shaka atakuwa anatueleza iwapo kuna lolote, kuna hatua zozote ambazo zimeweza kupigwa, hasa zaidi kwamba afya ni sehemu ambayo imeweza kugatuliwa, japo tunaelewa baadhi ya majukumu yamesalia katika serikali ya kitaifa. Na vilevile kumekuwa na tatizo la migomo hapa na pale, gumzo kubwa kabisa kuhusiana na was it wise in the first place kuweza kugatua sekta ya afya. Bila shaka ni masuala ambayo yuko hapa kuweza kutusaidia kuweza kuyaangazia. Kipindi kinaitwa Ngware, anaitwa Daktari AntonyWalela, rafiki yetu mkubwa zaidi, rafiki wa West Media bila shaka, ambaye tumekuwa naye hapa na pale, shughuli kidogo hapa na pale, yunasi kuweza kuangazia masuala hayo mbalimbali katika kipindi hiki cha Ngware.
Kabisa.
Daktari, labda kabla tuelekee mapumzikoni, serikali ya kitaifa iliweza kuweka suala la afya kuwa miongoni mwa ajenda nne kuu za serikali ya Jubilee, universal health care. Bila shaka imekuwa ni suala ambalo ni mjadala mkubwa kabisa kuhusiana na utekelezaji wake na kadhalika. Will you say kuweza kuprioritize health kwa kiasi kikubwa imeweza ku improve hali, kuimarisha hali? Sasa hivi tunapozungumza, unaweza ukasema kwamba matunda hayajaweza ku trickle down mpaka sasa?
Matunda yameanza ku trickle down, na ndio utaona ya kuwa even madawa saa hizi ziko more katika facilities zetu, kwa sababu kuna focus ambayo imewekwa katika National Ministry of Health. Huwa tunakaa pamoja na national government na tunafanya kazi pamoja. Kuna focus ambayo waliweka, na saa hizi utakuta ya kuwa kuna more madawa ziko better katika facilities za mahospitali nyingi all over the country. Pia waliweza mwezi wa 8 this year, last year waliweza ku increase wauguzi, waka employ a few, wakatuma katika counties, so wameweza kusaidia, na kuna equipments ambazo wametuletea zime katika hospitali zetu, so utakuta ya kuwa our hospitals are able to offer better services saizi.
Accessibility ya ambulance ikoje hapa Bungoma?
Ambulances, hii serikali yetu within the last 3 years tumeweza kununua ambulance tano, na ambulance zetu zina operate within the hospitals, lakini we are thinking of a radio system Ambayo wataweza zitakuwa zikiwa tu kwa field na ambulance itakuwa inaitwa na from the nearest point inaweza enda kwa mgonjwa. Lakini ambulances zetu ziko in a good state, na ambulance zetu pia tumeweza kuziequip ili ziweze kubeba mgonjwa, isikuwe tu kama matatu ambayo haiwezi saidia mgonjwa akiwa hawezi kupumua akiwa ndani.
Mgonjwa ulipia?
Ambulance ndio wagonjwa hulipia. Ambulance haziko free, ziko free to only wamama wajawazito, lakini wagonjwa wengine wote huwa wanalipia. Yeah.
How much? I mean, inalingana na distance.
Inalingana na distance, yeah, so but ziko friendly, haziko ati hautaona ya kuwa hautapata our charges kuwa kama zile za private.
Okay.
Zile za private ziko karibu mara tatu ama mara nne our charges.
Aha. Daktari Antony, let's be honest with ourselves. Tangu ugatuzi tumeona migomo, na sio serikali yenu peke yake, hata awali tumeweza kushuhudia migomo mara kwa mara, madaktari, maafisa wa kliniki, wauguzi wanagoma left, right, center. Baada ya miezi kadhaa inakuwa kwamba mkataba unatiwa saini, baada ya muda mchache tena mkataba wenyewe tena inakuwa kwamba utekelezwi, inakuwa tena kuna mgomo mwingine. Alafu kutokana na ule ugatuzi inakuwa kwamba baadhi ya magatuzi kama hapa Bungoma sasa hivi mmeelewana na wauguzi, Kakamega kuna wauguzi wapya wanaajiriwa, kwingineko na kadhalika. Don't you think it wasn't wise kuweza kugatua sekta ya afya, daktari?
I think it was a good thing ku devolution. Utakuta ya kuwa hawa wauguzi saa hizi kitu yoyote wakihitaji, hakuna haja ya kwenda mpaka Nairobi. Kama mtu anataka faili yake, kuangalia faili yake na kujua promotion, kujua anything about it, ni hapa hapa tu, hawaendi far. Recruitment yao utakuta ya kuwa inafanyika hapa hapa, hawatakuwa recruited Nairobi, ambayo labda kuna bias in recruitment from certain regions, na ya kuwa certain communities labda hazitakuwa recruited. Devolving health, mimi kwangu ilikuwa ni jambo mzuri. Our health facilities saa hizi ukiziangalia ziko better. Under national government ulikuwa unaingia hata kitanda hata kiti peke yake unakuta ya kuwa lazima itoke national government na the concern inakuwa very little. Saa hizi mwananchi anaweza nipigia simu, mwananchi, mi naona mtandao ya kuwa kuna complaints na I'll follow because najua nisipofanya kazi gavana wetu atakuwa na shida. So ni vizuri ya kuwa hii health inakuwa devolved because there is more concern, there is a better response, na sio kama ikiwa under national government ambayo labda kutakuwa na complaint katika health center na response haitakuja kwa sababu ni chief ama ni DO ambaye ndio supervisor.
Tuelekee mapumzikoni, lakini mwanzo viwango vya maambukizi, tuanze na ugonjwa wa saratani. Sijui kama una hizo takwimu. Bungoma tuko wapi? Saratani kwa mfano, ukimwi na labda ugonjwa wa malaria. Unaweza ukasema viwango viko vipi hapa Bungoma?
Ile niko nayo straight away ni ukimwi ambayo saa hizi hapa Bungoma tuko na about 3.2% ya watu wako na ukimwi. The highest county ambayo ni Homa Bay ni around 21%, Kisumu around 20%. So sisi we are among those that are ziko chini, lakini utakuta ya kuwa mahali ambao iko chini kabisa ni katika North Eastern Kenya. So hapa katika Bungoma our prevalence rate ni about 3.2%. Malaria iko mainly katika watoto na utakuta ya kuwa the lower parts of Bungoma ndio malaria iko nyingi, that's Bumula, Kanduyi. As you go the higher parts utakuta iko less, kama area kama Mount Elgon utakuta ya kuwa malaria haiko as high. Ugonjwa zingine ambazo saa hizi zina emerge ambazo ziko nyingi ni ugonjwa ambazo wanaita non-communicable, zile ambazo huwezi ambukiza mtu mwingine, non-communicable diseases, ugonjwa kama saratani, hypertension, diabetes, hizi zimekuwa on the increase na saa hizi wagonjwa wako more kila wakati, wanaendelea kuwa more than the previous year.
Kuna ugonjwa ambao unaweza ukasema kwamba the county government is giving special attention sasa hivi kwa yale magonjwa umezungumzia and of course COVID-19?
Ile ugonjwa ambayo tuliweka very special attention ni malaria among the children, kwa sababu hii huua na huua watoto. Watoto utakuta ya kuwa many cannot reach the age of 5, na hapa tumeweza kuangazia at least cases zimekuwa reduced drastically, both from prevention until up to treatment.